Ufaulu wa wanafunzi kwa shule ya Tagamenda, kuna O level na A level, cha kwa maana kidato cha kwanza, cha nne na cha tano na sita. Kwa upande wa kidato cha tano na sita ufaulu kwa kweli ni mzuri, unaridhisha. Kila mwaka kwa kweli tumekuwa tukifanya vizuri sana. Lakini kwa upande wa kidato cha kwanza mpaka cha nne kidogo ufaulu sio mzuri sana ukilinganisha na namna tunavyoenda kwa kidato cha tano na cha sita. Na hii ni kutokana na sababu mbalimbali. Na sababu kubwa moja ni wingi wa wanafunzi. Pili ni uchache wa uwiano wa wanafunzi na walimu kidogo ni mdogo, hasa kwa mwalimu masomo ya sayansi. Alafu tatu ni ushirikiano hafifu wa wazazi, kwa maana na watu, wazazi, walimu, wazazi na wanafunzi. Ushirikiano umekuwa hafifu kidogo, hasa muda mwingi watoto wanakuwa hapa, lakini kuna muda ambao wanakuwa nyumbani. Sasa kule nyumbani watoto wengi inaonekana wameachiwa, hawapati yale malezi vizuri ya wazazi. Wengi wanakuwa kwa free. Kwa kata yetu hii na mazingira yalivyo, watoto wengine wanajihusisha kuendesha bodaboda. Kwa hiyo wakati wa badala ya kujisomea ile jioni, wengine wanaenda kwenye shughuli za bodaboda, wengine sio kwenye kubeti huko mitaani na nini. Basi kwa wakiwa huko shuleni kwa kweli tunajitahidi, lakini wakiwa huko nyumbani basi pia changamoto, wanakuwa kwa huru mno. Lakini jambo lingine, ushirikiano na wazazi upande wa chakula cha mchana. Ili mwanafunzi aweze kufanya vizuri, yani akipata chakula tumbo lake kawa vizuri, ni dhahiri atafanya vizuri, atasoma bila shida. Lakini imetokea changamoto, wanafunzi wengi hawapati chakula cha mchana kutokana na ushirikiano wa wazazi kwenye kuchangia chakula hicho cha mchana. Kwa mfano, tulifanya kikao na wazazi wiki mbili zilizopita, ambapo wazazi waliitikia vizuri sana, vizuri sana kwamba watachangia chakula cha mchana, na makubaliano yalikuwa wachangie shilingi 3,500 kwa wiki, ambapo chakula ambacho kilikuwa kimekubaliwa ni makande, tutoa makande. Lakini mpaka sasa kati ya wanafunzi 1,100 ambao tunategemea kwamba wangekula chakula cha mchana, ni wanafunzi karibu 140 tu mpaka sasa ambao wameweza kuchangia na wanaendelea kula chakula cha mchana. Lakini tunaendelea kuwasisitiza wanafunzi kwa kuweza kuwakumbusha kila siku idadi inaongezeka, lakini sio kwa reti kubwa, ila idadi inaongezeka. Kwa tunategemea huenda baada ya wiki mbili tatu huenda wakafika kwenye 200, 300, kwa sababu wanaona wenzao wameshaanza kula chakula. Kwa kweli sababu ya wazazi kutokutoa hiyo michango, moja nahisi ile dhana ya elimu bure. Kwamba wazazi wengi wamejiweka kwamba sasa swala la elimu, kwa sababu tumeambiwa elimu bure, mwanafunzi basi akienda huko ni moja kwa moja mambo yote ni bure, hakuna kuchangia jambo lolote. Lakini vingine huenda pengine ni hali tu ya maisha ya wazazi wengi katika kata hii, hali ya kimaisha kidogo. Wengi wao wanatoka katika family ambazo si shida shida kidogo. Na ukifanya utafiti watoto wengi wanalelewa na bibi. Wengi wako bibi, kama sio bibi basi ni ile tunasema single mother, single parent.
Kwa majina naitwa Tandes Gabriel Sanga, diwani manispaa ya Iringa kutoka kata ya Ruaha, kwa maana ya hapa tulipo. Kuhusu changamoto ya wazazi kuto kuchangia kikamilifu katika swala zima la michango ya chakula, mimi kama kiongozi katika kikutano cha majadiliano na wazazi na tukakubaliana kuwa wao wanatoa 3,500 kwa wiki, na kama kiongozi, moja ya jambo kubwa ambalo niliwaeleza, jukumu langu ni kusimamia yale makubaliano wanayokubaliana kama wazazi. Kwa hiyo na hivi nazungumza kwa wale wazazi ambao pengine bado hawajaanza kutoa michango yao, kwanza nawasihi wahakikishe wanawasilisha michango haraka iwezekanavyo, lakini pia Baada ya kufika shule nimeikuta hiyo changamoto, kati ya wazazi watoto 1000 wazazi 140 wamechanga, ni asilimia ndogo sana tofauti na tulivyokubaliana mwanzo. Nichukue nafasi hii pia kuwaasa wazazi kuhakikisha wanatoa michango kwa wakati ili ikafanye yale yaliyokusudiwa kwa wakati. Lakini kwa wale ambao bado hawajatoa michango yao, sisi kama kata tumejipanga vizuri na tutawasiliana na viongozi wa shule pamoja na kamati waweze kutupatia majina na tuanze kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wazazi ambao hawajatoa. Kama kiongozi nilishawasiliana na afisa elimu wa kata, kwa maana leo ni siku ya tatu, na nilishamwagiza aweze kuniletea orodha ya majina ya wanafunzi ambao hawajaripoti shuleni, ili sisi kama kata kwa kushirikiana na afisa elimu tuweze kuingia mtaa kwa mtaa kuhakikisha kujua taarifa za watoto wako wapi. Kwa hiyo hilo ni agizo niliagiza, na nafikiri yawezekana lipo ofisini, kwa sababu ya zoezi la upandaji miti sijafika ofisini, lakini kuhakikishie tutafuatilia mtoto mmoja baada ya mwingine ili kujua sababu ya kutokufika shule ni nini. Lakini pia nitoe rai kwa wazazi wanapokuwa wana mtoto amehitimu na amepangiwa katika shule, kama wanapeleka kwenye shule binafsi, basi ni vyema wakatoa taarifa kwa mkuu wa shule ili kuweza kuwaingiza kwenye orodha ya watoto ambao wamepelekwa kwenye shule zingine. Sisi tutafikiri wako kwenye shule zingine, kumbe si ajabu wako mitaani. Kwa hiyo hiyo nitoe rai, na kwa sababu endapo itakuja kubainika mtoto yuko mtaani, ni jukumu letu ni kuchukua hatua za kisheria, maana anakuwa wazazi walikusudia kumnyima haki zake za msingi za kusoma yule mtoto.
Nashukuru sana. Labda unaweza ukaongezea pia, kuna umezungumza changamoto ya uhaba wa miundombinu hasa viti na madawati.
Asante. Changamoto ni kweli shule yetu ya Tagamenda tuna changamoto ya viti, na sio Tagamenda, ni halmashauri nzima. Na katika mpango wetu wa bajeti wa mwaka huu 23/24 tumekusudia kuweka zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya bajeti ya madawati. Na mimi kama diwani wa kata hii, kipaumbele changu cha kwanza ni pamoja na madawati, si kwa sekondari tu, changamoto hii iko mpaka shule za msingi. Kwa hiyo katika kipaumbele changu cha kwanza kwenye masuala yanayohusiana na elimu ni pamoja na madawati, lakini kipaumbele cha pili nimekusudia kwenda na kipaumbele cha ujenzi wa madarasa kwa shule za msingi kongwe. Shule zetu za msingi hatujakarabati madarasa, hatujajenga madarasa mengine. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vipaumbele vya ambavyo ni vya msingi na ndio tunakwenda kuvisimamia.